Hii na katika nyumba ya Bwana. Karibu sana. Leo nina kitu kikubwa sana ambacho nataka nikizungumzie. Nataka nizungumzie mambo yanayoweza kumfanya Yesu akutane na taabu ya moyo wako hata kabla ya muhula wake. Mambo yanayoweza kumfanya Yesu akutane na taabu ya moyo wako hata kabla ya muhula wake. Maneno yetu yatakayotuongoza katika somo hili yatatoka katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 34. Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 34. Tutaenda haraka kwa sababu safari tuliyo nayo ni ndefu. Somo hili lina slide kama 10 hivi, 9 au 10 zinafika. Kwa hiyo itabidi tuende haraka kidogo. Utasoma, utakuwa unaandika Mathayo 8:28 mpaka 34. Biblia inasema hivi: naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye wanatoka kaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomuona walimsihi aondoke mipakani mwao. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomuona walimsihi aondoke mipakani mwao. Maana Yesu alifanya kitu cha tofauti sana na maisha waliokuwa wamezoea. Alifanya tendo ambalo lilikuwa na tofauti na akili zao, lilikuwa linapita fahamu zao. Maana kama tulivyosoma kwenye maandiko haya au katika mfano huu, hawa watu wenye pepo wawili walikuwa na jeshi la pepo. Walikuwa sio tu kwamba ni watu ambao wana pepo, lakini walikuwa na jeshi la pepo. Soma katika nyaraka nyingine inasema walikuwa na legion. Legion maana yake jeshi la pepo wabaya, na walikuwa wamefunga njia. Wao maisha yao yalikuwa ni kuishi makaburini. Walikuwa wamefunga njia kabisa. Kila mtu alikuwa anapita pale anapigwa mawe. Watu wa nchi ile ya Wagerasi walijaribu sana kuwazuia, lakini hawakuweza Nazo. Maana walijaribu hata kuwafunga kwa minyororo, lakini kwa lile jeshi lililokuwa limeamiliki maisha yao, walikuwa wanaikata ile minyororo kama kamba. Kwa hiyo walikuwa sio watu wa kawaida, walikuwa sio watu wa kawaida. Lakini walipokutana na Mfalme Yesu, walipokutana na Bwana Yesu, wale pepo wakasarenda, wakasema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu aliye hai? Umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Kumbe shetani anaweza kuwa na muhula wake wa mateso kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akawa amewafungua, wakafunguliwa, wakapona, yale mapepo yakawaacha. Lakini cha ajabu sana, mstari huu wa mwisho inasema, natazama, kianza 33 anasema, lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini wakazienea. Yaani wale watu walioshuhudia tukio hilo linafanyika, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, wakaenda kuwatangazia watu. Walipowatangazia watu, ndio huo mstari wa 34 nasema, natazama mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Mimi nilianzia hapo kwenye somo langu, kasema kwenye utangulizi wa somo langu nikaandika hivi: ni ajabu sana, unaweza kuwaona wanadamu wengi waliokwisha kutendewa mambo makubwa na Mungu, hufika mahali pa kumwona Mungu hafai tena na kumwambia ondoka kwenye maisha yetu. Ondoka kwenye maisha yetu. Pengine unaweza ukajikuta ulikuwa wewe unateswa na nguvu za giza kabla hujaokoka, ukawa umefunguliwa. Pengine nyumbani kwenu hamna hata mtu aliyesoma kufika hata sekondari, lakini wewe Bwana akakufanikisha. Lakini inafika mahali mtu anajisahau yale matendo ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yake, halafu hata kama hasemi, lakini maneno yake na matendo yake anayoyafanya na maisha yake anayoyaishi ni maisha yanayoashiria kumwambia Yesu, sikutaki, sikutaki kwenye maisha yangu. Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Ni kama hawa ndugu zetu ambao waliona muujiza huu Yesu akiutenda kwa hawa ndugu zetu ambao walikuwa na mateso, walikuwa na uteka, walikuwa na uteka, walikuwa wametekwa, walikuwa wamemilikiwa. Maana wale walikuwa hawaishi maisha yao ya kawaida. Unajua kwenye Kiingereza huwa kuna kitu kinaitwa being possessed. Being possessed. Yaani unamilikiwa, unakuwa mateka. Sasa huwa kuna watu ambao wako ni mateka. Nakuta mtu ni mlevi wa kupindukia, hata kama amesoma ni profesa, lakini bado analala kwenye mtaro, analewa mpaka anajikojolea, mpaka watoto wake wametawanyika nyumbani, maana mtu yuko possessed. Sasa watu hawa walikuwa namna hiyo, lakini Bwana alipokutana nao kabla ya muhula, ina pengine muhula wa yale mapepo, lile jeshi la pepo wabaya lilisema kwamba tumeingia kwenye mwili huu, tumeingia kwenye nafsi hii, tutaitesa mpaka iende kaburini. Huo ndio muhula wake. Ndio maana walipokutana na Yesu wakasema, wale mapepo wakatetemeka, wakasema umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Kumbe katika maisha tunapokutana na Yesu, hata kabla ya muhula wa mateso, wa taabu ambayo shetani ameiweka katika maisha yetu, ametuandikia kwamba wewe utateseka, utakuwa na maisha ya kuteseka mpaka utakapokufa. Yesu Asifiwe sana. Kabla ya muhula. Leo hii nataka niangalie, nikupeleke uelewe unaweza ukafanya nini ili Bwana aweze kukutana na wewe hata kabla ya muhula wako. Kabla ya muhula wako, maana yake hata kabla hujapata uzoefu mkubwa, Bwana anaweza kukufungulia mlango wa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya muhula wako, kabla haujamaliza hata matokeo hayajatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapoongelea juu ya kabla ya muhula wako, nimelihakikisha kwenye maisha kwamba inawezekana kabla ya muhula wako Bwana anaweza kuingilia kati akafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe utashangaa na watu wengine wanaokujua wakakushangaa. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyo ndiye Yesu aliyeleta ukombozi kwetu. Huyo ndiyo Yesu tunayemhubiri. Yeye ni mbadilisha mambo. Kabla ya muhula wako Yesu atakutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaingia kwenye somo hilo, ningetaka kwanza tu analyze au tuliangalie huu mfano haya maandiko, maana kila andiko linapofanyika au kila tendo alilolifanya Yesu kuna mafundisho ndani yake ambayo lazima uyajue. Kila muujiza aliyoufanya Yesu hapa duniani kuna mafundisho ndani yake ambayo lazima kwanza uyagrasp. Hebu mwambie jirani yako, lazima kwanza uyapate hayo mafundisho, yawe msingi wa maisha yako, yawe direction yako. Hiyo ni kama divine direction. Hayo ni maelekezo ya kiroho, ni maelekezo ya kimungu. Kwa hiyo kila muujiza, kila tendo alilolifanya Yesu hakulifanya tu kwa ajili ya kuwafurahisha umati, lakini lilikuwa na mafundisho. Sasa katika mistari hii au katika tendo hili kuna mafundisho kama manne ambayo Roho Mtakatifu wakati aliandaa somo hili akawa ananiambia. Fundisho la kwanza ni juu ya mateso yanayotokana na nguvu za giza. Mateso yanayotokana na nguvu za giza. Hao watu walikuwa wanateswa kutokana na nguvu za giza. Majaribu ambayo unayapata au mateso unayoyapata au taabu unayoipata kutokana na mateso na nguvu za giza. Nimeandika nikasema hivi, katika maisha endapo ukigundua kuwa shida au tatizo lililoingia katika maisha yako au familia yako linatokana na nguvu za giza, yaani ukagundua kabisa hapa ni shetani anafanya kazi, hii tabu imesababishwa na nguvu za giza. Nimeandika nikasema hivi, ukigundua hilo ujue kabisa ya kwamba tatizo hilo hautaweza kupambana nalo kwa nguvu zako. Kisha gundua tu kwamba tatizo hili linasababishwa na mambo ya kichawi, linasababishwa na mizimu, linasababishwa na nguvu za giza. Usiwe na frustration, usiingie kwenye pressure, maana nguvu zako za kawaida haziwezi. Ndio maana hawa ndugu zetu waliokuwa wamepagawa na pepo walitumia nguvu za kibinadamu kupambana nayo, lakini bado wakaendelea kufunga njia. Walifunga njia wale watu, two people walifunga njia, walikuwa ni mysterious. Nguvu za giza ni mysterious. Huwezi kwa akili yako, huwezi kwa kutumia rafiki zako uweze kutatua ile tatizo. Kisha gundua kwamba tu ni nguvu za giza, ujue unamhitaji Yesu akutane na hili tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana katika kipindi cha Sunday School nikasema Paulo anakiri, anasema ya kwamba wala hapana jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kisha gundua tu kwamba hapa ninachezewa, wala usifanye vita kwa jinsi ya kibinadamu, usifanye kwa mabavu yako, usifanye kwa akili zako, usipaze maneno yako. Kishajua tu kwamba huyu jirani yangu ananichokonoa kwa sababu anatumiwa na nguvu za giza, ujue hili jambo ni kwa ajili ya Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8 huko mwishoni anasema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mtu ambaye amewekwa kwa ajili yetu kuharibu kazi za Ibilisi katika maisha yetu, kuharibu kazi za Ibilisi kwenye mipango yetu, ni Yesu peke yake. Kwa kusudi hili Yohana anasema mtu ambaye alikuwa amebeba siri nyingi za Yesu, maana alikuwa ni close friend, ni close, wale walikuwa ni inner circle, inner circle wa Yesu. Najua kuna wale watu wa ndani ambao walishirikishana na Yesu. Walishirikishana na Yesu. Biblia inasema Petro na Paulo, Yohana alikuwa ni rafiki, anampenda Yesu. Alikufa kwa kifo cha kawaida, vile vifo vya kupandikizwa havikuweza kumweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatufunulia siri, anasema kwa sababu hii, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa mwenye kuvunja kazi za Ibilisi katika maisha yetu ni Yesu mwenyewe. Yesu yuko kwa ajili yetu. Katika mstari wa mwisho au sentensi ya mwisho ambayo niliandika katika dondoo ya somo hili inasema, Yesu yuko kwa ajili yetu kutushindia na falme na mamlaka ya giza pamoja na wakuu wa anga. Wakuu wa anga. Najua kila mahali kuna mkuu wa anga anaye control mambo, anayefanya mambo. Na unaweza kukuta mahali fulani kuna anga la kunyonya damu. Kwa hiyo kila mtu anayepita kila mwaka haupiti, watu wanadondoka na magari pale. Kuna mkuu wa anga yuko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama unataka uende beyond mkuu wa anga, ushinde mkuu wa anga, kienda kwenye ofisi yoyote kuna mkuu wa anga. Mtu mmoja akawa ananisimulia alipokuwa Dar es Salaam, amepata kazi mahali fulani, amekuta mkuu wa anga pale ameweka mabomu yake, ametega. Alikuwa akiingia ofisini anasikia uwepo. Siku moja huko barabarani anatembea, alafu anasikia sauti inamwambia kuna gari lilikuwa linakuja huko, linamwambia ingia ugongwe ili ufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akakumbuka ndani yangu kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwenye kuziharibu kazi za namna hii. Akamuita Yesu, akaikemea ile roho ikasambaratika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishagundua katika maisha yako kokote utakapokwenda kwamba hapa kuna nguvu za giza, jua ninamhitaji Yesu, namhitaji Yesu. Ukihamia sehemu ukajua hapa kuna nguvu za giza zinafanya kazi, ujue ya kwamba hautarekebisha lile eneo kwa mbongo yako au kwa usomi wako. Unamhitaji Yesu. Hiyo ndio fundisho la kwanza ambalo linatuonyesha mahali hapa. Fundisho la pili ni juu ya agizo kuu au tunaita the Great Commission. The Great Commission. Unapochimbua muujiza huu, mambo mengi ambayo Yesu akiwa Israeli, lakini hapo unaona huu mstari wa kwanza tu anasema, Biblia inasema hivi, naye alipofika ng'ambo. Na ndio Maana unakuta kulikuwa na watu waliopagawa na mapepo, watu wa mataifa. Kwa hiyo muujiza huu ulifanyika nje ya mipaka ya Israeli, ukidhihirisha ya kwamba injili hii tuliyoibeba inaenda mataifa yote, inaenda mataifa yote. Wokovu huu ulioubeba ni kwa ajili ya kila mtu aliyeko hapa duniani. Ni lile agizo kuu. Maana yake ulikuwa unadhihirisha kwamba agizo kuu la injili ni kuenenda. Ile Marko 16 mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba katika maisha yetu ya wokovu hatuna budi kulitumikia agizo hili kuu la mwito wa wokovu wetu. Mwito wa wokovu wetu. Ndio maana Yesu ilimlazimu aache kwa wale ambao alikuwa ameteuliwa kwa ajili yao, aende kufanya muujiza nje ya Israeli. Akaenda ng'ambo. Nchi ya Wagerasi ilikuwa ng'ambo ya Israeli, ilikuwa kwenye mipaka ya Israeli, nje ya Israeli, kuashiria kwamba Yesu yuko kwa ajili ya mataifa yote. Na ndio maana ukisoma sehemu nyingine za Matendo ya Mitume utaona Petro anaonyeshwa kapu ambalo limebeba wanyama wote, nguruwe imebeba, chura imebeba, kila kitu. Halafu anaambiwa chinja ule. Akasema, Bwana, sijawahi kugusa kitu najisi. Halafu Yesu akamwambia ya kwamba kitu chochote kilichotakaswa na Bwana usikiite najisi. Maana yake agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alitaka kudhihirisha kwamba kuna agizo kuu. Hilo ndio fundisho la pili katika maisha yetu ya wokovu. Kila mtu aliyeokoka amebeba agizo kuu. Huna budi ulitumikie, huna budi ulishikilie, huna budi ulifanyie kazi katika maisha yako. Na hiyo agizo kuu haliji hivi hivi, limebeba baraka yako, limebeba uzima wako, limebeba ulinzi wako, lina package kamili, lina full package for you and your life and your family. Lina full package. Fundisho la tatu ni juu ya thamani ya mtu kufunguliwa toka katika vifungo vya giza. Thamani ya mtu kufunguliwa toka katika vifungo vya giza. Thamani au uthamani wa mtu kufunguliwa kutoka umateka wa shetani. Naandika nikasema hivi, kitendo cha Yesu kuwaruhusu pepo wakiwatoka wale watu wawili waliokuwa wamepagawa na kwenda kwenye kundi la nguruwe halikuwa na maana ya kwamba nguruwe ni kiumbe kilicholaaniwa na kukataliwa na Mungu kama wengine wanavyosema. Hasha. Hii ilikuwa inaashiria uthamani wa ukombozi wa mwanadamu aliyewekwa mateka na nguvu za giza, kwamba ukombozi wa namna hii ni wa muhimu kuliko mali zetu, ni wa muhimu. Lile kundi la nguruwe, ule ulikuwa ni mtaji wa mtu, ule ulikuwa ni maisha ya mtu, ni maisha ya watu. Maana Biblia inaongelea juu ya wachungaji, sio mchungaji, wachungaji. Ina maana kuna kaya fulani zilikuwa dependent kwa mifugo ya nguruwe, yalikuwa ndiyo maisha yao. Watu walikuwa wanasomeshea watoto wao, walikuwa wanaendesha maisha yao, lakini kwa sababu ya ukombozi wa mtu aliyetekwa, aliyefanywa matekwa na nguvu za giza, haijalishi. Ndio maana Bwana akawaruhusu, nendeni, na mifugo yote ikaisha. Kwa hiyo swala la ukombozi wa mtu ambaye amefanywa mateka ni zaidi ya mali zako, ni zaidi ya miradi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio fundisho jingine linaloashiria hapo.
Nimeandika nikasema kundi hilo la nguruwe lilikuwa na thamani kubwa sana. Ndio maana watu wa mji ule baada ya kuingia hasara hii kubwa kwa mifugo yao yote kufa majini, hawakumtaka Yesu tena aendelee kukaa kwenye mipaka yao. Kuna maisha yalisimama. Kuna maisha yalisimama ya watu. Nikaandika nikasema, sisi tulioipokea neema hii ya wokovu hatupasi kuweka maslahi yetu mbele kuliko ukombozi wa mtu aliye mateka wa Ibilisi. Sisi tulioipokea neema, maana yake fundisho tunalolipata pale ni kwamba Bwana alipokuokoa akakupa neema hiyo, akaingia ndani yako, haupasi kuweka tena maslahi yako mbele. Maana yako unapokutana na mtu mateka, huyo anatakiwa kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatakiwa kufunguliwa kwa gharama yoyote, anatakiwa kufunguliwa kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ya kupasa ujitoe kwa gharama yoyote, ili huyo mtu hakikishe umateka ule umehama katika maisha yake. Nimeandika nikasema, tumewekwa duniani kuhakikisha watu wanafunguliwa toka kwenye uteka wa shetani. Tumewekwa duniani kuhakikisha watu wanafunguliwa toka kwenye uteka wa Ibilisi. Kisoma katika Luka ile sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Luka sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tarudia tena, Luka 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukisoma katika Amplified Bible unaweza ukaielewa vizuri. Nasema listen carefully. Listen carefully. I have given you authority that you now possess to tread on serpents and scorpions. Kwenye mabano wameandika demonic spirits. Demonic spirits and the ability to exercise authority over all the powers of the enemy, Satan, and nothing will in any way harm you. Yaani kwa tafsiri ya Kiswahili nasema kwamba sikiliza kwa makini, listen carefully, sikiliza kwa makini maneno haya, nimekupa mamlaka, I have given you authority. Rais anapoapishwa tu kwamba wewe ndio rais wa taifa la Tanzania, huyo amepewa authority, anapewa ile ngao na ule mkuki tayari. Akisema chuchumaa chini, ni lazima uchuchumae. Usipochuchumaa wewe ni mwasi, unakatwa kichwa, unakatwa kichwa. Hakuna huruma, hakuna huruma. Ndio maana rais hahojiwi, anayo mamlaka. Sasa hayo ni mamlaka ya dunia, Lakini mtu aliyeokoka, ndio maana Yesu akasema listen carefully, I have given you authority that you now possess. Yani mnaoumiliki sasa. Tunao mamlaka ya kuwafungua watu kutoka katika vifungo vya giza. Tread on serpents, yani nyoka na nge. Nyoka na nge maana yake kwa tafsiri nyingine ni roho za mashetani. Roho za mashetani. Kuna roho za mashetani kama nyoka, kuna roho za mashetani kama nge. Demonic spirits, kuzichase out. Maana mateso yote ya giza ni demonic spirit. Ule uganga wa kienyeji ule anakutegea mtu, anatupa vumbi hivi shwa shwa shwa, akipita hapa mguu wake utenguke.
Usifikiri ni ile dawa yetu ukiikanyaga ndiyo inakutengua. Kuna demonic spirit. Ndio maana mganga wa kienyeji hawezi kwenda kuchimba dawa bila demonic spirit. Anaongozwa na shetani, anaongozwa na roho. Sasa zile roho ambazo zinaitesa dunia, mamlaka ile kwa mtu aliyeokoka, mamlaka ya kuziondoa ondoka na kuziondoa katika maisha ya watu uko nayo wewe. I have given you authority. Bwana ametupa mamlaka ya kufukuza nguvu zote za yule adui shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthamani. Kwa hiyo una haja ya kujitoa mbele za Mungu kuhakikisha jirani yako anafunguliwa. Unalo jukumu wewe uliyeokoka la kufanya ndugu yako ile roho chafu inayomtesa inamuondoka, maana you have the power, you have the authority, unao huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fundisho la nne, Yesu Kristo ana uwezo wa kuyaondoa mateso yako hata kabla ya muhula wake kuisha, ambao ndio somo letu. Yesu Kristo anao uwezo wa kuyaondoa mateso yako hata kabla ya muhula wako kuisha, muhula wake kuisha. Nimeandika nikasema, Yesu Kristo ukimruhusu akutane na taabu yako iliyoshindikana kwa uwezo wa kibinadamu, Yesu anao uwezo wa kuiondoa mara moja. Anao uwezo wa kuiondoa mara moja hata kabla ya muhula wake. Unaweza ukakuta, nimeandika nikasema, unaweza ukakuta shetani amempangia mtu kwamba hata kaa afanikiwe kupata mtoto hata kama akiolewa, lakini kabla ya muhula wake, kabla halijatumika, halijatimia lile katika maisha yako, Yesu akishaingilia kati, anao uwezo wa kulisitisha. Yesu akiingia ndani yako atafanya mabadiliko. Mtu mwingine mapepo yanaweza kuwa yamemwandikia kwamba hata kaa awe na amani kwenye maisha ya familia yake, maana kuwa na mambo yanao kila siku tabu inatokea, likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Shetani amekuandikia, demonic spirit imekuandikia, lakini kabla ya muhula wake Bwana akishaingilia maisha yako. Kuna wengine wamesoma, lakini shetani na nguvu zake na mizimu imekuandikia, yani wewe hata kama umalize degree ya chuo kikuu hautapata kazi. Kila mara unapokwenda unateseka, unahangaika, unakaa siku moja ya pili unafunga. Lakini Yesu akiingia, hilo tatizo halitakuwepo tena, lazima libebe mikoba yake na kuondoka. Shetani ni tishio kwa mipango ya shetani. Shetani ni tishio kwa hila zake na mbinu zake kwenye maisha yake. Hakuna kingine. Salama yako ni kuwa ndani ya Yesu. Salama yako ni kumjua Yesu sawa sawa. Salama yako ni kumwishia Yesu sawa sawa. Salama yako ni kumwachia Yesu aingilie kati kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo salama yako, sio busara zako, sio elimu zako, sio rafiki zako, sio network zako. Maana shetani akimwandikia mtu atafuatiliwa. Shetani ana uwezo wa kufuatilia mpaka chooni. Shetani ana uwezo wa kufuatilia mpaka kwenye basi unalosafiria. Lakini kiboko yake ukutane na Bwana Yesu. Bwana Yesu akutane na taabu yako. Akutane na taabu yako. Na nimesema kwamba sio kwa ajili ya mambo mabaya tu, kwamba kabla ya muhula wake mambo yanaweza kutokea katika maisha yako. Sio kwamba tu kwa mambo ya mabaya tu ndio Mungu au Yesu Kristo ana uwezo wa Lakini pia hata kwa mambo mazuri, hata kwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kikawaida ya binadamu kuna duration. Mwambie jirani yako kuna duration. Yaani wewe mpaka ufikie mafanikio fulani kuna duration, kuna muda ambao lazima upitie, kuna uzoefu ambao lazima upate, si ndio jamani? Kibinadamu ndivyo ilivyo, kikawaida ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sasa nataka nikupe habari njema ya kwamba Yesu akishaingia kwenye maisha yako unaweza usifate hiyo duration. Bwana anaweza kukupandisha. Bwana anaweza kukupandisha hata kabla hujafika miaka 50, unaweza ukawa mkurugenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kabla ya muhula wako, kabla ya muhula wako, kabla ya muhula wako, Bwana anaweza kukuvusha viwango fulani, anaweza kukupeleka viwango fulani, anaweza kukupeleka viwango fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikuwa mchungaji huko nilikotoka, nimekuwa mzee wa kanisa toka nikiwa sekondari, kuwa mzee wa kanisa kijijini. Niko sekondari lakini mzee wa kanisa. Nikiwa shule ya msingi nilikuwa mwenyekiti wa maombi. Mwenyekiti wa maombi. Nilikuwa naratibu maombi, niko mtoto mdogo kabisa. Wakati ule tunaombea kichaa, tulishaombea kichaa ambaye alikuwa anafungwa minyororo. Tukaomba magamba yakawa yanatoka kwake na akafunguliwa. Tukafanya naye vibarua kwa ajili ya kununua kiwanja cha kanisa. Tukafanya vibarua, tukawa tunaenda naye kukata mpunga, tunaenda kuvuna mahindi, tukajaza, tukanunua ploti heka nzima pale kijijini, tukajenga kanisa. Na yeye akawa anatushuhudia kwamba nimeteseka na mateso haya, nimekuwa kwa mganga wa kienyeji, nimekula madawa mengi, lakini ningelijua mapema ningekuwa nimefunguliwa enzi zile, nimekaa. Lakini leo mimi ni mchungaji. Mtu mmoja akasema kwamba neema ya Mungu iko kubwa sana. Kama wewe umetoka kwenye uzee wa kanisa hapo kama mchungaji na unafanya mambo makubwa namna hii, basi neema ya Bwana hiyo ndiyo ninasema, kabla ya muhula wake Bwana anaweza kukupandisha. Kabla ya muhula wake Bwana anaweza kukufungulia mlango. Kabla ya muhula wake, yani kabla haujapata ule uzoefu watu wengine ambao huwa mpaka waupate, wagalagale, washangaike, wasimame, wakimbie kimbie, Bwana kabla ya muhula wake akishaingilia kwako, wewe unaenda stage nyingine, unaenda maisha mengine. Swala sio kuhangaika peke yake, swala ni kumwachia Yesu. Ni kumwachia Yesu. Mwachie Yesu. Mwachie Yesu maisha yako. Mwachie Yesu career yako. Your career path. Ni sawa tunahangaika, ni sawa tunapata uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuambia ya kwamba Yesu akiingilia maisha yako, Yesu akiingilia maisha yako, Yesu akiingilia kwenye mipango yako, atakufanikisha kabla ya muhula wako. Hautafuata zile chama za kibinadamu kwamba sijui mpaka umjue nani ndio uwe nani. Hiyo ni ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anao uwezo kabla ya muhula wake anakujazia. Kabla ya muhula wake Bwana anakupa vitu. Kabla ya muhula wake Bwana anakuamulia baraka. Baraka inakuja kwako. Wiki iliyopita tulisoma ile Kumbukumbu la Torati 28, anasema Bwana ataiamuru baraka ije kwako. Bwana ataiamuru nini? Baraka ije kwako. Na baraka iliyoamuliwa na Bwana hakuna wa kuizuia, hakuna wa kuizuia. Kabla ya muhula wako nataka Bwana akutokezee. Kabla ya muhula wako Bwana akufanyie kitu. Kabla ya muhula wako Bwana aingilie kati. Hebu tuende kwenye somo lenyewe. Twende kwenye somo lenyewe. Mazingira yanayoweza kumfanya Yesu aingilie kati kabla ya muhula wako.
Mazingira, unatakiwa ufanye mazingira gani, utengeneze mazingira gani? You have to fertilize, si ndio? Ili uweze kuvuna. Mama Chichi huwa analima mahindi pale, ili avune mahindi mazuri anaweka nini? Fertilizer, si ndio? Hata mimi hapa tu mahindi twangu tu nimeweka fertilizer hapa. Nimeweka vikachipuka, vilikuwa vimechelewa lakini ghafla vikachanua, sasa vimebeba, tutakula mahindi. Kwa hiyo hata katika maisha ya wokovu kuna mazingira ambayo lazima wewe mwenyewe uyatengeneze ili kusudi imfanye Yesu aingilie kati. Sio hivi hivi. Waswahili wanasema hakuna cha nini cha dezo, si ndio? Kimekuwa ni cha zamani, sijui cha sasa hivi kinasemaje? Si wanasema hakuna cha nini cha dezo, hakuna cha bure. Lazima ufanye vitu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, kumfungulia moyo Mungu. Kumfungulia moyo Mungu, simple and clear. Kumfungulia nini? Moyo Mungu. Fungulie moyo Yesu. Mfungulie moyo. Mfungulie moyo. Mfungulie aendeshe mambo yako. Mfungulie afanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha yako nimeandika nikasema, unajua mtu anaweza kuchelewa kupata majibu yake kwa sababu mtu anakuwa ameufunga moyo wake. Mtu anaweza kuchelewa kupata majibu yake, majibu ya haja ya moyo wake kwa sababu ameufunga moyo wake. Nimeandika nikasema tena, mafundisho ya kila aina yanaweza kupita mbele yake, lakini kwa sababu ameufunga moyo wake anaendelea kuwa pale pale. Anaendelea kuwa kwenye mateso yale yale, anaendelea kuwa kwenye msoto ule ule. Huyu Yesu sio Mungu wa mabavu. Yesu anahitaji hiari yako, anahitaji hiari yako. Bwana, unajua Mungu, Bwana Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka kitu kimoja ambacho hakiingilii, kinaitwa free will. Free nini? Free will. Unayo maamuzi ya kumfungulia Mungu katika maisha yako au kumweka kando, ya kumkaribisha Yesu katika maisha yako au kumweka kando. Na unamweka kando Yesu kwa tabia zako. Yesu achangamani na uovu, Yesu achangamani na mabaya, Yesu achangamani na hila, Yesu achangamani na vinyongo, Yesu achangamani na chuki, Yesu achangamani na dhambi, Yesu achangamani na umbea, Yesu achangamani na ukorofi, Yesu achangamani na roho ya korosho. Hii unamweka Mungu pembeni. Ni kama wale watu ambao walikutana na Bwana Yesu alafu walipoona amefanya muujiza wakamwambia ondoka mipakani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufungue moyo wako. Ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 20 Biblia inasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakuwa pamoja naye na yeye pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 3:20, tazama nabisha mlangoni, mtu akiisikia sauti. Kwa hiyo kuna swala la kuisikia sauti. Unajua kuna kusikia na kuisikia sauti. Si ndio? Nikikuita njoo, halafu kaendelea umekaa, yani nimekuita njoo, umesikia, lakini haujachukua hatua ya kuja. Maana yake wewe sio nini? Msikivu. Nakumbuka ule mfano ambao Yesu aliufanya, aliutoa kwamba baba mmoja alikuwa na wana wawili. Mwana wa kwanza akamuita akamwambia nenda shambani, alafu akasema baba, leo nimechoka sana sitaenda. Halafu mwingine akamuita, wa pili alipomuita akasema baba, nitakwenda, lakini hakuenda. Baadaye, baada ya muda, huyo ambaye alimwambia kwamba sitakwenda, baadaye akaenda kumwomba msamaha, sema samahani baba, agizo lako nimeamua kulitii. Akachukua jembe akaenda shambani. Yesu anawauliza, mtu ambaye alimsikia baba yake ni yupi? Watu wakatamka ni yule wa pili.
Kwa hiyo masikio ya kusikia yanaambatana na vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaambatana na vitendo, yanaambatana na vitendo. Lazima uwe na vitendo vinavyoashiria ya kwamba Yesu, nimekufungulia ndani ya moyo wangu, upate kuendesha mambo yangu, upate kuendesha mipango yangu, upate kunisaidia, ukutane na tabu ya moyo wangu. Sitahangaika tena kibinadamu, sitajipigania tena kibinadamu. Nataka wewe uingilie kati, nataka wewe uyanyoshe mambo yangu, nataka wewe unilipie karo yangu, nataka wewe ufanye kitu kwenye maisha yangu. Sitakaa tena nagombana na ndugu zangu na kutaka Bwana uingie. Matendo yale, matendo yaambatane na itikio lako. Hiyo ndio unamkaribisha Yesu. Huko ndio kufungua moyo. Unapokuja kusali hapa, unakuwa umejiandaa mwenyewe, sio kama unakuja kuangalia waimbaji. Taka leo nijue Doto anaimbaje leo, taka leo nijue Chichi nione ataimbisha kawimbo gani kazuri. Unatakiwa kuwe pateka. Nataka niimbeje leo, niitikieje leo, nataka nguvu zije kiasi gani katika maisha yangu, nataka Bwana niguse mpaka kiasi gani, nataka leo nizame mpaka kiasi gani, nataka nilie kiasi gani, nataka niombe mpaka nisikike wapi, nataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndio kumfungulia Bwana moyo, kumfungulia Bwana moyo, kumfungulia Bwana moyo, maana yako unakwenda mzima mzima. Kumfungulia Bwana moyo, maana yako unashughulisha viungo vyako. Kumfungulia Bwana moyo, maana yako unafanya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiwe mtazamaji, usiwe msindikizaji. Wokovu huu sio wa wasindikizaji. Ndio maana yule mwimbaji akasema, tutakapofika mbinguni tunavyo vyeti vyetu. Halafu yule bwana mjinga alipofika kwenye lile lango akakutwa cheti hanacho. Kwa lazima umfungulie Bwana moyo. Mafundisho yanapokuja, chukua hatua ya kuyaishi, chukua hatua ya kuyafanya. Huo ndio umemfungulia Bwana moyo. Otherwise utaendelea kuwa pale pale na Bwana hataingilia kwenye maisha yako, hataingilia kwenye nafsi yako. Unajua kuna watu wengine wanasema, mimi bana siwezi kutumwa mambo ya kanisa bana. Mchungaji wetu nyenye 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 nyenye, je, mfanye usafi nyenye. Anasema moyoni, asiji. Eti wametangaza kuna mkesha, siendi. Niache blanket langu. Bwana anaona, Bwana anasikiliza. Uzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo anasikiliza mpaka mawazo. Hivi unalijua hilo? Yaani hapo unavyowaza Yesu anakusikiliza, unawaza nini? Ndio maana Bwana, mtu mmoja akaimba akasema, unawaza nini juu ya Bwana? Maana kumbe hata mawazo yangu Bwana anayasikiliza. Kabla sijaingia kwenye matendo, Bwana amejua nia ya roho yangu. Ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema kwamba yeye aichunguzaye nia ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akafundisha Yesu kwamba ukimwangalia mwanamke kwa kutamani umefanya nini? Maana anaichunguza nia ya. Kwa hiyo chunga nia yako, fungua moyo ili Bwana aingie. Namba 2, kuutafuta uso wa Bwana, kuutafuta uso wa Bwana, kuutafuta uso wa Bwana. Nimeandika nikasema hivi, tabu yako haiwezi kuondoka hivi hivi. Unahitajika kuonyesha kiu yako kwa kuutafuta uso wa Bwana. Ukisoma katika Isaya 55 mstari wa 6 nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maana yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Maana yake kuna kipindi ambacho Bwana hatapatikana kwenye maisha yako. Unajua hili andiko linaangalia uvumilivu wa Mungu. Hivi unajua hiyo? Yaani Mungu huwa ana uvumilivu wa kiwango fulani.
Halafu ukishafikia kiwango hicho, wiki iliyopita nilimsomea ile Samuel, Sauli alipoasi, akaasi, akaonywa, akaasi, akaonywa, akaasi, akaendelea kuasi, akaendelea kuasi, akaendelea kuasi, akaendelea kuasi. Bwana ikafika mahali akakata nini? Mguu, na akakata nini? Kauli. Kwa hiyo akawa anaomba, Bwana hasikii. Akawa anaomba, Bwana hajibu. Biblia inasema kwamba hakunena kwa unabii wala kwa ulimu. Yaani maana yake kwa ulimu, maana yake hata wapunga pepo hawakuweza kusema naye. Usiombe ifikie hapo. Usiombe ifikie hapo. Ndio maana inakupasa utafute uso wa Bwana maadamu bado uko kwenye kipimo kile kwamba ninayo hii neema ya kumpata Bwana juu ya shida yangu. Na shida zingine hazitoki hivi hivi mpaka uonyeshe msisitizo wa kiu yako kwa kuutafuta uso wake. Tafuta uso wa Bwana maadamu unapatikana tabu yako. Acha kujihangaisha mwenyewe, acha kujihangaisha kutafuta watu kwamba njoo niseme na nini, hey, matatizo yamekuja. Achana nayo, tafuta uso wa Bwana, mwambie Bwana, here I am, niko mbele zako, nahitaji kukutana na wewe, nahitaji kukutana na nguvu zako. Tatizo hili limenichosha, nataka nifike pale, nataka nikuone wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mwaminifu, masikio yake yako wazi. Kuna hiyo opportunity, kuna hiyo window sasa hivi tuko nayo wanadamu, window ya kumwona Bwana kwenye maisha yetu, ya kumtafuta naye anapatikana. Tafuta uso wa Bwana. Hayo ni mazingira ya pili. Mazingira ya tatu, kutofanya kwa mazoea. Kutofanya kwa mazoea. Kutofanya kwa mazoea au ili mradi mradi, kutofanya kwa mazoea. Nimeandika katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 23, Biblia inasema hivi, ni mpya kila siku asubuhi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ni mpya kila siku asubuhi. Yaani siku unapoamka, that is another day. Mtu mwenye mazoea anayefanya hivyo hivyo alivyofanya jana, maana yake huyo mtu yeye anatawaliwa na jana. Leo ni siku nyingine. Leo ni siku nyingine. Kila unapoamka asubuhi, usifanye kwa mazoea. Usifanye kwa mazoea. Nimeandika nikasema every day is another day. Ni hatari sana kuendelea kuishi kama jana, maana leo ni siku nyingine, si kama jana. Andika hiyo sentence, itakuwa inakukumbusha. Ni hatari sana kuendelea kuishi kama jana, maana leo ni siku nyingine, si kama jana. Ni hatari sana kuendelea kuishi kama mwaka jana, maana mwaka huu ni mwaka mwingine, sio kama mwaka wa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu ni mwaka wa kuishi kwa tahadhari, otherwise unaweza ukaenda na corona, si ndio jamani? Kaenda umejimwaga tu hivi, unajimwaga tu, mnagonga. Sasa hivi tunagonga hewani au tunagonga kwa viwiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yenyewe ni salamu na ni ya upendo tu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't be controlled by your yesterday. Don't let your yesterday control your life. Na unapokuwa umetawaliwa, nikasema nikaendelea katika ufafanuzi, na unapokuwa umetawaliwa na jana yako, maana yake hakuna mabadiliko yoyote unayoweza kuyapata, unaweza kuya experience kwenye maisha yako. Taka sana kuondokana na utumwa wa jana. Taka sana kuondokana na utumwa wa jana. Tamani leo yako ilete mwanga mpya wa maisha yako. Hii leo imebeba hazina mpya kwa ajili ya maisha yako. Iruhusu ikuletee nuru mpya maishani mwako kwa kutofanya kama jana, kwa kutoomba kama jana, kwa kutokuwa na juhudi kama ya jana. Maana yake uwe na juhudi nyingine, uwe na juhudi nyingine, uwe na maombi mengine, uwe na viwango vingine.
Soma vingine. Ndivyo tulivyosoma sisi, ndivyo tulivyopata maarifa haya. Tunasoma tofauti na jana, tunafanya tofauti na jana, tunasoma shule tofauti na za jana. Tunasoma tofauti na shule za jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimaliza chuo chako cha maendeleo ya jamii, soma mambo mengine ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaendelea, Bwana atakutokeza. Hizo ni silaha. Kuna siku nilishasema silaha wakati mwingine ni uzoefu ambao Bwana anakupa, unao experience kwenye maisha. Bwana huwa ana invoke. Kiingereza watu wa kompyuta huwa kuna procedure huwa tunaandika procedure ambayo ni common. Kwa hiyo unapoenda unaenda unaiambia fanya hivi kama ulivyofanya kwenye procedure. Kwa hiyo katika maisha kuna vitu ambavyo unatakiwa uvihifadhi ambao Bwana anaweza kuinvoke, anaweza kuviita tena vikushindie, vikupeleke mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utavipata hivyo kwa kutokufanya kama jana. Kila siku Yeremia akasema kwenye maombolezo yake, ni mpya kila siku asubuhi, ni mpya kila siku asubuhi. Ya mwisho, mazingira ya mwisho, kuwa na shauku ya kumuona Yesu, kuwa na shauku ya kumuona Yesu, kuwa na shauku, kuwa na kiu, kuwa na hamasa, kuwa na mori. Kama Wamasai wanapandisha mori wa kuruka juu na kutupa mkuki, wewe pandisha mori wa kumtaka Yesu aje kwenye maisha yako. Naandika nikasema hivi, mtu mwenye shauku atafanya juu chini amuone Yesu kama alivyofanya Zakayo. Alisumbuka akakimbia kimbia mpaka ikampelekea kwenda kupanda kwenye mkuyu, maana alikuwa mfupi wa kimo. Anataka kumuona Yesu, anataka kumuona Yesu. Umati wa watu umemzingira. Tafute Yesu. Una kiu, uwe na kiu, uwe na hamu. Nataka mimi katika maisha yangu nimuone Yesu. Nataka nimuone Yesu. Nataka nimuone Yesu. Haijalishi unaishi kwenye mazingira gani, haijalishi umelelewa kwenye familia gani, Bwana atakuchomoa. Yesu atakuchomoa atakapoiona kiu, kiu yako. Kiu yako ni nini juu ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi ile 42 mstari wa 3, wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema kama ayala ayatafutavyo maji, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele zake? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi walipomdhihaki, waambia yuko wapi Mungu wako? Yako wapi hayo mafuta? Unajua historia ya Daudi ilikuwa complicated. Hebu mwambie jirani yako, historia ya Daudi ilikuwa complicated. Daudi alikuwa hajalelewa kwenye vyuo. Yeye alikuwa ni mtu wa kukimbizana na ng'ombe. Kimbizana na ng'ombe. Sasa Daudi ndio alikuwa maisha yake yale. Alikuwa maisha yake ni kuchunga ng'ombe. Leo umemiminiwa mafuta ya kuwa mfalme. Hujalelewa mfalme, kwanza hujui hata definition ya mfalme. Wamepewa ufalme, wamemiminiwa mafuta ya kuwa mfalme. Wakawa wanambeza, yako wapi yale mafuta aliyokumiminia Daudi? Yako wapi yale mafuta? Yuko wapi Mungu wako? Unajua Daudi hata baada ya kumuua Goliati, Maana alipata kasifa fulani Goliati, wanawake wale wakajiorganize, wakawa naimba kwamba nani ameua makumi elfu, lakini nani ameua mangapi, maelfu maelfu, sijui nini. Yule Sauli akawa na muwinda yeye, amemkosa kosa mara kadhaa. Daudi mpaka alishawahi kujifanya kichaa, ameenda mahali anatafutwa na maaskari wa Sauli auawe, akajifanya kichaa, yani anadondosha hivi, anadondosha mate hivi. Alipeleka yuko kwa mfalme. Alipofika pale yule mfalme, maana alikuwa hamjui, asema mimi mnaniletea kichaa nipigane naye, halafu akapona. Unacheza wewe. Daudi ndio maisha yake yalikuwa hivyo, lakini sasa akagundua ya kwamba msaada wangu pekee ni Bwana. Ndio maana akawa anabubujika machozi, sema wananiambia Mungu wako yuko wapi? Yale mafuta ya Daudi yako wapi? Mafuta ya Samueli ya kumfanya mfalme yako wapi? Akawa analia. Ndio Bwana Mungu akawa akakitumia kipaji chake, yaani kipaji kilichompeleka kwa mfalme Daudi ni nini? Unajua kuishi kwenye nchi kwenye familia ya kifalme ni kupiga marimba, an instrument. Akawa anampigia marimba, maana yule alikuwa anapagawa na pepo yule, yanachemka yanachemka yanachemka. Sasa mtu wa kuyatuliza akawa ni Daudi. Kipawa kikampeleka pale, akajifunza mfalme anasema nini, anatumia amri gani kuendesha. Akajifunza mpaka Daudi akafika mahali alipotawazwa kuwa mfalme, akaunda jeshi lake na watu hohehahe, watu ambao walikuwa wameachanizwa kule, walioumizwa, akaunda, walikuwa ni wakali mno. Unajua mtu anayefanya deiweka mzee, usicheze naye, anaweza kupiga Pepsi na kwa heri mjomba, maana zimekomaa zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alitafuta watu waliokomaa, kwa hiyo Bwana akamwelekeza. Lakini kitu kinachoongelea ni kiu. Lazima uwe na kiu, kama jinsi Daudi anavyosema, kama ayala ayatafutavyo maji, ndivyo ninavyomwonea kiu Bwana, navyomwonea kiu, namwonea kiu Bwana, namwonea kiu Mungu wangu. Uwe na kiu ya kumwona Bwana katika maisha yako, katika familia yako, katika ujana wako. Bwana akutendee kitu, uwe na shauku kwamba mwaka huu usiishe, nataka nikuone wewe Bwana, nataka tatizo hili liondoke katika maisha yangu. Yesu akishaiona ile kiu, ataingilia kati juu ya maisha yako, ataingilia kati juu ya familia yako, ataingilia kati juu ya tatizo lako, litakwisha mara. Utaenda kwenye baraka nyingine, utaenda kwenye viwango vingine. Bwana atakufanyizia njia. Bwana atakufanyia njia. Tusimame. Praise team. Hebu tafakari ni tatizo gani lililosimama mbele yako. Ujumbe huu unakuambia kabla ya muhula wake yeye atakwenda kumaliza. Hata leo Bwana atafanya, hata sasa bado anafanya, wala si kesho, wala si mwaka ujao. Mungu wetu ni wa sasa. Yesu ni wa sasa, uwezo wake ni wa sasa.
Bwana, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu,
Oh,
nafsi yangu yakutamani, roho yangu
Aweze kuhusika. Ni shida gani ambayo unataka Bwana aingilie kati ili kabla ya muhula wake, mambo yatokee, mambo yabadilike. Yeye ni Bwana wa kufanya kabla ya muhula wake, mambo mapya kabla ya muhula wake. Anaweza kubadilisha historia yako kabla ya muhula wake. Anaweza kubadilisha mateso yako yawe furaha kabla ya muhula kuisha, kabla ya muhula kuisha. Kama shetani